Mheshimiwa Monyonga na senior counsel nelinga oboibi bore factory eye bore iguru. Nchera teiyo tokobwata omoibi naende still these directors moroche igaa tiga batige go pretend. Aba nabwo abaibi abatang'ani number one. Toigwanaine? Ekiagera tokobwata omoibi obekerwe 24,000 kgs then bamotiga tobwate mpaka evidence mbagotorangeria tobaorokie evidence yabo. Twatiga. Egento kende gia kabere, abadirector aba buna moroche iga ekero baboretie obodirector mbarenge na kende, lakini today they look more than smart. I'm telling you, they have squandered money for this factory so aggressively. Tiga tobatebie ekeene, oboibori factory emishahara ya director is very high. Ere igoro mochimorigereria ng'aki etirimbogete gocha remuneration yabo korwa 2009 up to now. Mheshimiwa Onyonga, ebitabu nimbwate ngokoa origererie. Last year, ebonus 2022-2023, etwabwate chikilo 17 million. Togatumeka estima ya 50 million. Bono iga this year, eva omwaka oyo twariete bonus, etwaproduce 26.7 million kgs. It is a surprise we used 100 million. A difference there it is 9 million kgs. Ekoba ing'o bono ore responsible nogosira echae eyio. Nero totaete tomanye. We have an accountant Nyansiongo iga. Who is Mr. Kimiru? Who is manipulating figures? Surely. How can you manipulate figures for the farmers? There is an accountant at Matunwa. Surely. Nkimokoriera abageremi morakwere para katikati. Egento kende, KTDA is a monopoly. Why is it a monopoly? Can you look for ways so that we can have more companies to compete KTDA so that we can have better prices? KTDA sells tea, KTDA oversights themselves, and they remit salaries to farmers, surely. Can you strip the powers of KTDA? What is the difference between KTDA and the Tea Board of Kenya? What is their role? Can you tell us so that we cannot duplicate roles? Okay? Hiyo ni surprise mwenzangu aliongea, alafu kuna kitu kinaitwa outsourcing. It's a menace. Walikuja hapa wakatuambia outsourcing, it's a policy from the ministry. And if you look at the outsourcing, the owner of outsourcing is the director of this company. Conflict of interest. How can you own a company to pay farmers? Again, the security at the gate, it's employed by outsourcing. So ebintu ebyo birigererigwa amang'ana outsourcing, ebintu nebinge nabwate.
Ningependa the number of directors wawe reduced, wawe watatu. Ya pili, mambo ya Tea Board, hatujaona ile mabadiliko wamefanya kwa mambo ya agronomy, kwa sababu tunaimba mambo ya bud and two leaves. Hakuna research wamefanya watupatie hiyo two leaves tufanye kitu kingine so that quality yetu iende juu. Ya tatu, fertilizer tunapewa, lakini vile tunaiweka kwa shamba hatuambiwi tunaweka namna gani, na ndio sababu.
Inche egento nare goteba na ekemo, gotaka gotokonya omosimi gosera mbuya mono ase eng'encho ya omong'ina oyo gocha. Chipara chirosigwe ase echae ekorwa, chirigererigwe ase epara ase chichae chikorwa, chipara chirosigwe gochia ororo. Echae yoyigwe mapema eretwe gocha igaa, toegwe oboyo mapema, naende morore buna ebinto ebi bikoba. Abanto baria bagocha ase etundubari abange abange, ntoramanya buna bagocha oo, bacha konya goitera echae. Echae yaito erendwe, kiagera mbagera tokagenda mang'irito totatagete. Bono etorarigwe na amatinge, intwe twanyuometwe KTDA. Mbuya mono.
KTDA. And the elephant in this room is not anything, it is KTDA. So how do we achieve that one? You have said reserve price itolewe ama isitolewe. Lakini hata saa hii mseme reserve price irudishwe. While you still have what we call Hii unnecessary competition, hayo wanasema aje, licensing hapa KTDA is managing 60% of the auction tea. Ingine hii inapita hapa nje, ndio hii inakuja hapa kwa hao wengine wanasema hapa. So tunasema hapa hivi, hata turudishe 2.5 tuitoe without the electronic management of these things, then definitely hawa watu bado watakuja na ile price yenye mnaweka, bado tuendelee kuweka hii. Madam, hii chai inasumbua Madam Monica hapa yenye iko unsold. Mbona iko unsold? Waliweka 2.5, 2.43 as the minimum reserve price. Wakasema kila mtu alete chai kwa auction price. Lakini ni wangapi wanachukua kwa auction price? Ukasikia wa Senator Okong'o Omogeni akisema tumeleta direct sales. Tunaweza enda kwa direct sales. But what is the benefit of that? Watu wote, nyinyi ni government ya Kenya, kama iko mtu anakaa na chai, apitishe chai kwa auction. Na auction ikuwe nini? Electronic. And what is the benefit of electronic? Electronic huwezi kujua hii chai ni ya nani, ni ya Mr. Osera. Hii chai ni ya Nyansiongo. Sasa tukichukua huko, KTDA manager yeye ako hapa na ako na kitu yake, ametoa kwa factory zake hii chai ya East, wacha ifanye nini? Iende. So the minimum reserve price tuliwekewa East, hawa watu wa West. Hapa chai yetu last time wakati tulikuja hapa meeting mlisikia ni 2.75 yenye iko unsold. Almost half of what you have not sold. Tukasema aje? Sasa hao wakasema, wakatuambia hivi, they have done what we call valuation of that tea. Na saa hii ukienda kuuza, Madam Monica akienda kuuza hii chai is not selling again, inaendelea kwenda kwa reserve kwa ile chai ambayo iko unsold. Kwa nini? Wale watu wao wanajua chai yetu lazima iitwe na ile price. Watu wa West sisi wanasema chai yetu ni mbaya, hatuwezi kuuza. So manufacturing of these prices, kindly the parliamentary committee, mkirudi kwa parliament, chai yote hao watu wa tea board wameregulate. Huwezi kupea mtu license na sasa usimuregulate mahali anauza chai, mulete huko ndani afanye kitu hiko kimoja. So kama Nyansiongo tuko na shida, stabilization fund Munya alisema irudishwe hapa Nyansiongo, tutengeneze vitu zingine. Ndio maana tunasema sasa hiyo stabilization fund mkirudi kwa parliament, sema Nyansiongo tulikuwa na shida, wacha kutuchukua kwa valuations. Valuation saa hii Nyansiongo, I don't think they are going even to afford it because walifanya valuation, hatujui how many million and what is going to do. So kama tumepata shida about what we call hii chai ambayo haijauzwa, turudi huko tutumie stabilization fund iweze kutusaidia.
In Nyansiongo Tea Factory hatujawahi pata mama ambaye ni chair lady. Tuko na mama saa hii ambaye ni chair lady, na tuko na hakika bonus yenye itaingia next, mama atafanya hiyo bonus iingie vizuri, pesa ingie kwa mfuko ya wakulima. Kwa hivyo tuache siasa duni, siasa ambayo tunapiga au the new directors haifai, haileti maendeleo. Asante.
Akina Peter Munya imesaidia KTDA factories. Wakati tuliingia usukani ilikuwa 2021. 2021 factories were paying bonus below 10 shillings, 11 shillings, 9 shillings. Like Kebirigo, we paid 11. I wasn't a director by then. Now, since reforms, tumenyorosa mambo, hata kama tulirudi chini kidogo, kulikuwa na challenges ya kuuza chai. Tunaomba wabunge waheshimiwa, you embrace reforms. Ile challenges tulipata kidogo kwa reforms ni vile most bits of the reforms were challenged in court, na imeondolewa hivi karibuni tukienda elections, so it has not been implemented fully, ndio hao wakulima wapate faida. KTDA ilikuwa inaishi huko vile mlisema bila kubadilishwa, lakini wacha niwaambie, within 3 years tumeireform sawa sawa. Tumeondoa ile walikuwa wanachukua commission 2.5%. Now from July this year they are taking 1.5%. Sio ni gains. Ijapokuwa hiyo pesa ya 1% tunasikia inaenda Tea Board of Kenya, na hiyo wajumbe watafuatilia. So hii Reforms Act 2020 hata ilikuwa imesema directors tupunguze tuwe watatu, haijakuwa implemented. So if this Act can be implemented fully, mambo yote itakuwa sawa. Tuendelee kuchuna chai nzuri, two leaves and a bud. Otherwise soko chai imekuwa mingi na tumekuwa na challenges ya kuuza.